Habari gani mtazamaji wa Toka Zamani TV, ni kukaribisha tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe ya 12 mwezi wa 5 mwaka 2021, sawa na siku ya 29 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV, na leo katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania ninalo gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Jamvi la Habari, pia ninalo gazeti la Jiji, bila kusahau gazeti la michezo la Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo, ambayo tutakwenda kutazama habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako magazeti haya. Nikushukuru kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment, lakini pia tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV ili uendelee kupata habari moja kwa moja. Leo tuanze udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe limeandika DPP aacha zigo, Samia amteua Biswalo msaidizi wake kuwa majaji. Wanasheria waeleza kibarua walichonacho ofisini. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limebebwa na habari picha ikionyesha watu mbalimbali wakiwa katika masoko, huku ikiandika maandalizi ya Idi ndicho kichwa cha habari kilichosindikiza habari picha hii ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika simulizi miaka 10 mahabusu bila hatia. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Ilikuwaje mpaka kukaa mahabusu miaka 10 bila hatia? Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Uchumi, gazeti la Mwananchi limeandika kwa nini ziara ya waziri wa Uingereza ina umuhimu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni afya ya jamii, Wizara ya Afya kujikita zaidi kwenye viwanda vya dawa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi ni bandari yaeleza chanzo cha foleni ya malori. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Kisa cha Mengi Mtikila kuhusu vita vya Magabachori. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi limeandika wamachinga daa kuondolewa mitaani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tulitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika kilio cha upungufu wa majaji chapata majibu, wateuliwa 7 mahakama ya rufani, wengine 21 mahakama kuu, DPP mganga naye ndani, wamo waadhiri vyuo vikuu nchini. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Samia nitakuwa balozi vita vya wajawazito mimba. Habarini katika ukurasa wa 4. Wasaidieni wabunifu wachanga Majaliwa. Habari kwa ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Majira limeandika serikali washirika wa maendeleo wakubaliana kuimarisha ushirikiano. Habari inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira. Lakini Majira lenyewe limepambwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, Mwalimu Makuru ataja mambo yanayodhoofisha elimu nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari zilizopewa kipaumbele. Tuligeukie Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, gazeti lako la kila siku, lenyewe limeandika ahadi ya mabadiliko makubwa, Samia anza na mahakama, afanya uteuzi wa majaji 7 mahakama kuu ya rufani, 21 mahakama kuu, DPP Mganga ateuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Wizara ya Afya yaomba trilioni 1.7 bajeti 2021 2022. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika wadau wa maendeleo waahidi kuongeza kasi kuisaidia Tanzania. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Askofu Gwajima atoa tahadhari chanjo ya corona. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie Nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Tunalo gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni tiba za kibingwa kibobezi zaibeba Tanzania kimataifa, mabilioni yaokolewa, upandikizaji figo, upasuaji kichwa, moyo, shingo na uwekaji wa vifaa usikivu, wagonjwa kutoka DRC, Komoro, Uganda, Malawi, Rwanda, Burundi na Afrika Kusini wamiminika kuja kutibiwa. Upatikanaji wa dawa sasa wafikia 94% nchi nzima. Mitambo ya kisasa ya tiba yafungwa hospitali kubwa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika panya wa SUA sasa kutumika kutambua virusi vya korona. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Rais Samia ateua majaji 7 wa rufani 21 mahakama kuu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni miradi 30 kutoa ajira 1886 kwa wazalendo Zanzibar. Uingereza yaahidi kushirikiana na Tanzania kibiashara, diplomasia na uwekezaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tulitazame gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, tutafuatilia miradi ya TASAF. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Polisi lajipanga kudhibiti ajali Eid el-Fitr. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini TB yaongezeka Zanzibar. Habari kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini Zanzibar Leo limepambwa na picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar Rais Mwinyi akiwa katika kikao na viongozi mbalimbali. Tumalize kutazama kurasa za habari kwa kulitazama gazeti la Jiji, sauti mpya Tanzania mpya. Lenyewe Jumatano ya leo limeandika Rais Samia aikosha UNFPA Uingereza, waeleza matumaini yao kwake, wamhakikishia ushirikiano mkubwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jiji. La Jiji limeandika Gwajima, wizara ina vipengele 16 2020 2021. AAFP, Rais Samia anastahili. Ujerumani yatoa bilioni 26 sekta ya utalii. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jiji. La Jiji lenyewe likipambwa na picha ikimuonesha Rais Samia. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Rais Samia ateua majaji 28. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jiji. Lakini la Jiji pia limegusia habari za michezo ambazo tutakwenda kuzitazama hapo baadaye. Lakini soma hotuba ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ipo katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 13 wa gazeti la Jiji. Sasa tutazame habari za michezo katika magazeti ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga SC yaibana Simba, watinga tena TFF, watoa msimamo mechi ya Namungo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika robo fainali FA. Hapa zimeandikwa timu ambazo zimeingia na mechi hizo zinatarajiwa kucheza Mei 25 hadi Mei 27. Undani wa taarifa hii upo katika gazeti lako la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika watakaorudishiwa tiketi watajwa. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Premier League kesho Alhamis ni Manchester United versus Liverpool saa 4:15 usiku Old Trafford. Habari kwa undani zaidi pia inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba yatua South Kishua, Gomes yamaliza show ya Kaizer Chiefs mapema. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika robo fainali Kaizer Chiefs vs Simba ni Jumamosi Mei 15 FNB Stadium kule Afrika ya Kusini. Lakini pia Mwananchi limeandika Arsenal vs Chelsea ni leo Jumatano saa 4:15 usiku. Jipatie gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kwa nukta hii tunakuwa tumekamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya mbalimbali ya Tanzania leo. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Ni kushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya Lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.